Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Karibuni sana katika hatua hii nyingine ya kuchambua michezo, lakini kusikiliza yale ambayo tumeyakuta kwa uchambuzi wa kumuuliza kocha mwenyewe wa timu husika. Na hapo si mwingine ni kocha wa football, yani Simba Football Club, ambaye ni Steven Barker kutoka South Africa, ambaye alitoka kwenye timu ya Stellenbosch. Huyu kocha baada ya mpira jana kushinda magoli 2-1 wakiwa wanacheza na Singida Black Star. Mpira ulikuwa ni mgumu sana, goli la Simba likifungwa la kwanza likifungwa na Anicent Oura na goli la pili likifungwa na Elie Mpanzu, Elie Mpanzu akipasiwa assist na Clatous Chama mwamba wa Lusaka, ambaye ilikuwa ni kitu kizuri sana cha kusikiliza na kuelewa kwa wale wanaangalia kwenye TV, lakini sisi tukiwa tunakufurahisha zaidi kukuletea uchambuzi ambao unaleta baada ya kuonekana kwamba kuna mchezaji mmoja ambaye anaitwa Baraka Mwangosi, ni mchezaji ambaye ni wa Simba, amesajiliwa dirisha dogo na akiwa kipenzi cha kocha, watu wanakuwa wajui kwa nini, lakini sikiliza kideo hiki hadi mwisho nami utanikubali mimi nachoongea. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel ya Fabidigo TV na BM Zakaria TV kwa popote pale unaposikiliza hii taarifa ambayo inasomwa na Fabidigo na uchambuzi huu wa Fabidigo. Wewe subscribe kitufe hapo chini kwenye hiyo hapo button ya hapo chini ambapo itaweza kukusaidia wewe kutufuatilia sisi muda wote na kugonga kengele notification ambayo itakuwa all, ambazo hizo zitakusaidia wewe utufikie sisi au upate habari zetu kwa muda wote. Ukisubscribe utakuwa tayari ni rafiki yetu wa muda wote. Yani hautakuwa na haja ya kusearch habari zetu endapo pale tutakuwa tuna upload au tunazipakia kwenye mtandao wetu, wewe zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye screen yako, ili tu data kama MB utakuwa nazo zinakuwa zinakufikia. Ndio umuhimu wa kusubscribe. Yani kusubscribe umuhimu wake ndio huo. Yani kusubscribe TV hizi zetu za Fabidigo na BM Zakaria Online TV zitakufanya wewe kitu tunachokituma kipya kinakufikia moja kwa moja, sio mpaka uende ukasearch. Hapana, moja kwa moja kitakufikia, utaangalia na utasikiliza, hautakuwa na mbwembwe nyingi za kuhangaika, mtu wa Mungu. Okay, tumeleta uchambuzi ambao tumeuchambua lakini kwa kumsikiliza kocha wa Simba Steven Barker pale ambapo tulimhoji jana akiwa anaongea kuhusu jinsi gani sisi tulimhoji kando, yani kwa kumvuta kando kumhoji kuhusiana na Baraka Mwangosi huyu mchezaji. Steven Barker alisema, nataka ninukuu jinsi alivyokuwa anaongea huyu Steven Barker, mimi niliandika kwa nataka nisome kama jinsi ilivyo. Okay. Amesema Steven Barker alisema huyu Baraka Mwangosi, yani huyu ni bonge la striker. Kwa Kiingereza yake anaongea, mimi ni tafsiri. Alisema huyu ni bonge la striker. Ni pressure tu inayomwandama huyo kijana wangu. Yani Steven Barker anasema Baraka Mwangosi ni bonge wa striker, lakini ni pressure tu zinazomwandama huyu kijana wake ambaye ni Baraka Mwangosi. Amesema Watanzania wengi hawajui shida za mpira, sijajua ni kutojua au la, kwa sababu huyu dogo ana kipaji kikubwa sana, ni ujinga tu kumhukumu kwa mechi chache anazopata na akizingatia umri wake na muda aliosajiliwa. Tukumbuke kwamba Baraka Mwangosi anatokea ligi ya Championship, bado ni mdogo, ana umbo zuri, ana nguvu, anakaba na anajua kupiga chenga na position yake ni nzuri. Shida yake kubwa bado control ya mpira mguuni, huenda ni sababu ya pressure ya timu aliyopo ni na ukubwa wake. Amesema hawa ndio wachezaji wa kileo muda wa muda. Hawa ndio wachezaji wa kulewa muda, yaani kuelewa muda au kuvumiliwa au kuvumiliwa kwa muda, kwa sababu Mwanzo wake ni mzuri na ni mdogo kiumri pia. Yaani Baraka Mwangosi anamsifia kwamba pia ni mchezaji wa kuvumiliwa, lakini pia ni mdogo kiumri. Yaani kwamba ukimvumilia ni mchezaji ambaye tayari atakuja kuipatia Simba vitu vizuri. Amesema kwa mechi ambayo amecheza na Singida Black Star akapewa dakika kama 15, lakini dhidi ya Singida Black Star alipata on target moja matata ya kichwa na offside moja. Yaani ya kichwa alipiga kichwa golikipa Mtacha akadaka, na pia offside moja ambaye kwa striker yoyote lazima awe anaotea, kwa sababu usipotea utafunga vipi goli? Kwa hayo ni maneno ya kocha wa Simba Football Club. Amesema hivi kwa mchezaji aliyetokea ligi daraja la kwanza na performance hii anaubezaje, unambezaje? Tusifuate mihemko ya wachambuzi wa aftari ambao kazi yao ni kubeza tu ati kwamba anacheza Simba. Huyu dogo Mwangosi, mimi ningekuwa kocha. Hapa sasa tumeongea uchambuzi au komenti za mtu mmoja, amesema angekuwa kocha angekuwa anamwanzisha kila siku Mwangosi na kumpa dakika 45 ili tu aweze kuzoea na kuondoa zile pressure ambazo anazo mguuni na kutetemeka. Okay. Kama mlivyosikia hayo maneno nilikuwa nayasomea hapo. Sasa kwa uchambuzi zaidi ni hivi. Kama mlivyoona, Steven Barker ni kocha ambaye amemsifia huyu Mwangosi, amesema ni kijana mwenye nguvu, mwenye umbo zuri, yani mrefu, anajua chenga, anajua kujiposition. Na amemsifia kwamba jana amefanya kitu fulani cha kupiga kichwa kilicho direct goal, yani ilikuwa onside, lakini ilikuwa on target, lakini mwisho wa siku ule mpira golikipa aliudaka, ambaye angefunga ingehesabiwa ni goli. Ina maana anamsifia kwa kusema ameotea moja, afu vile vile anajua kupiga chenga, anajua kujiposition. Ni forward ambaye ana kimo cha kwenda juu, yani mrefu kupambana na mabeki, afu ana nguvu, ana stamina. Amesema kinachomsumbua ni pressure ya kutokea championship. Bora kidogo angetokea championship angekuwa anaenda timu za daraja la kati, lakini ametoka championship moja kwa moja amekuja kwenye timu ya daraja la kubwa ambaye ni Simba Football Club. Pia Simba hiyo ni timu yenye mashabiki muda wote uwanjani wanakuwepo, na kila uwanja mashabiki wanakuwepo. Kwa hiyo basi huyu dogo ambaye anaitwa Baraka Mwangosi, kocha anasema ni pressure tu inayomsumbua, kwa sababu pale anapokuwa na uwanjani anahisi kama watu wanamzomea au akikosea watu watamhukumu. Ndicho ambacho bado yeye kujengwa kisaikolojia. Kwa kusema ukweli, amesema yeye kama yeye anampenda huyu mchezaji, amesema ni mchezaji ambaye ndio maana anampa muda dakika chache chache ili aweze kuzoea na kumtoa katika ugeni ule wa daraja la kwanza na kumuingiza katika ligi kuu ya Tanzania. Yaani kwamba saikolojia yake iwe kwamba anachezea daraja ligi kuu na pia yupo katika klabu ya Simba. Zaidi zaidi amesema amempa mwalimu wa saikolojia ili aweze kumuelimisha kwamba maisha ndivyo yalivyo. Unaweza kubahatika kwamba ukaanzia daraja la chini ukaja kujenga ghorofa bila kupitia shida. Sasa kwa maisha yaliyoanza huyu Baraka ni kwamba yani yeye ni mchezaji ambaye ametoka daraja dogo akaingia moja kwa moja ligi kuu tena na timu kubwa, ambapo kuna wachezaji wanachezea timu kama za Mbeya City, Prison, JKT, wanatamani kuja Simba Sport Club na Yanga na Azam, wameshindwa kwa sababu hawana bahati hiyo ya kuonekana. Sasa Mwangosi ametoka championship moja kwa moja akaja ligi kuu kwenye timu kubwa. Kwa hiyo inawezekana kwamba dogo mwenyewe aamini kwamba kweli yupo na kitu hicho. Kwa yule aliyecheza mpira, yule aliyecheza mpira anaweza kuamini. Kwa sababu mimi kama mimi Fabidigo mwenyewe japo sikufanikiwa kimpira, lakini tumecheza mipira kwenye sekondari, tumekuwa tunacheza sekondari high level tumecheza. So kuna sometime unaenda sehemu fulani kwenye uwanja wenye mashabiki wengi, unajikuta watu wanashangilia, wanazomea, wewe unashindwa hata kucontrol mpira. Ina maana kwamba ile pressure inakufanya wewe ushindwe kujiamini, na ukishindwa kujiamini kinakuja kizunguzungu kwenye Uso wako. Kikija kizunguzungu kwenye uso wako, wewe unajikuta ni mgeni wa ule uwanja, unajikuta unapoteza malengo yale ulitaka uyafanye kwenye mguu wako, unajikuta unakosea. Kwa hiyo basi kocha wa Simba Football Club ambaye anaitwa Steven Barker amejaribu kumtetea huyo mchezaji ambaye anaitwa Baraka Mwangosi na kusema wampe muda, mpaka sasa hivi anafanya vizuri, maana anafika golini, anajaribu mashuti, yuko serious, ana mbwembwe na wala achekecheki uwanjani, yupo kazini na anafanya kazi kweli. Anasema ni mtu ambaye siku zote anamuelimisha kwamba dogo, maisha yako yamekuwa mazuri na umebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu umetoka timu ndogo kabisa umekuja kwenye daraja la juu la Simba Football Club ambako huyu Baraka Mwangosi tayari alishacheza mechi moja ya klabu bingwa Afrika ile Simba waliocheza na hawa watu hawa kutoka Mali hawa. Baraka Mwangosi alicheza mechi hiyo kwa kipindi cha mwisho, dakika za mwisho. Unaweza kuona kwamba ni bahati ya maisha kwa huyu kijana, kwa sababu kitu alichokifanya yeye ni kuruka stage kutoka daraja ya kwanza kwenda daraja kubwa la Simba Football Club ambayo ni timu ya 8 Afrika. Sasa hivi tunaongelea kwamba Baraka Mwangosi profile yake ni mchezaji wa Simba Football Club kwa kiwango chake, na mimi nikimwangalia kama mchambuzi hapa Fabidigo, kweli umbo lake liko vizuri na kile ukimwangalia anavyogusa mpira anaonekana alikuwa kweli huko alikotoka alikuwa ni mchezaji. Ukimleta kwenye daraja lake alikotokea, yani unamuona kabisa ni mchezaji. Na mimi namuelewa kocha Steven Barker pale ambapo yeye anampanga panga huyu mchezaji mpaka ile Mapinduzi, wakati wapo Mapinduzi Cup kule, nilimuelewa alimtumia sana, kumbe alikuwa anataka kumuonesha na kumuona vizuri kwamba ni mchezaji wa aina gani. Kwa kweli unajua kocha kama professional, kocha ambaye amesomea mpira anakuwa anaangalia vitu vingi sana. Sisi mashabiki ambao au wachambuzi wanapenda sana mchezaji kama ni forward afike hapo hapo afunge goli, au kama ni beki afike hapo hapo afanye vizuri kama alivyofanya Rushine, kama alivyofanya Toure yule mchezaji yule Toure wa Simba, au Rushine wa beki wa Simba, na wachezaji wengine akina Kibabage, akina Chama. Kama Chama jana alikuwa ni mchezaji man of the match katika mechi ile ya Singida Black Star, lakini pia huyu nani Mpanzu ndo aliye wafanya Simba wapate pointi 3 kupitia cross nzuri au assist nzuri ya Chama ambaye alipiga kwa kuwatoka mabeki. Huyu Mpanzu alichomoka na Mpanzu kufunga goli ambalo liliwafanya Simba wachukue pointi 3 na kuacha Wayanga wanalia, mashabiki wa Yanga wanalia na mashabiki wa Singida wanalia.
Fabidigo TV, usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.